Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Yaqulu limamu Dhahabi, moja katika wanavyuoni wakubwa wa sira, kwenye kitabu chake Sira A'lamu Nubala, anasema kwamba mmoja katika tabi'i anaitwa Muawiya ibn Burra, anasema kwamba huyo Muawiya ibn Burra anasema adraktu 70 sahabi law kharaju fikum alyawm lan ya'rifa min dinikum illa al-adhan. Huyu atabi'i Muawiya ibn Burra asema nimekutana na maswahaba karibia 70. Law kharaju fikum alyawm, law watatokezea leo kwenu nyinyi, basi lan ya'rifa min dinikum illa al-adhan, hawatotambua kitu chochote katika dini yenu isipokuwa ni adhani peke yake. Yani kila kitu kimebadilika, kila kitu kimebadilishwa isipokuwa adhani basi. Na Anas ibn Malik atuambia kwenye kitabu cha Al-I'tisam cha Al-Imamu Shatibi, Anas ibn Malik awaambia watu wa Sham kwamba lau bu'itha an-nabiyyu fikum, lau atafufuliwa mtume leo mbele yenu, lan ya'rifa min dinihi illa hadhihi salat, hatojua kitu chochote katika dini yake isipokuwa ni hii swala basi. Haya maneno tunayoyasikia ni lazima tuyatie akilini, kuonesha kwamba dini yetu vitu vingi vimebadilishwa na vitu vingi mafuhumu yake pia sio sawa ambavyo kwamba anavotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni haki yetu kurudi tena kuangalia tena upya yaliyomo katika vitabu vyetu. Na ukiangalia ni kweli mpaka mustalahati zimebadilishwa ndani ya dini yetu. Shahidi katika riwaya sio shahidi katika Quran. Yani kilma cha shahidi kwenye riwaya ni mtu alokufa, lakini katika Qur'ani ni mtu aliyoko hai. Mustalahati pia tumebadilisha, yani tumefahamishwa ufahamu wa makosa. Islam katika Qur'ani na Islamu katika riwayati tofauti. Katika riwayati Islam ni yule ambaye kwamba anamshuhudia Mwenyezi Mungu na anamwamini Mtume Muhammad na anaswali hii swala tunaoswali swala tano, na anafunga Ramadhani na anahiji. Ambapo katika Qur'ani alislamu ni kitu chengine kabisa, ni al-imanu billahi wal yawmil akhir, basi inakomea hapo. Na mambo mingi mustalahati tumebadilishiwa, na mengi yamekuja ambayo kwamba sio katika dini, bali ni ya watu fulani wameyatuletea na wakaingiza katika dini. Mpaka ya Israiliyati yote yaliyoko kwenye Taurati tumeingiziwa katika dini yetu ambayo ni dini ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wajibu kila kitu tunachokisoma ama kiliomo ndani ya vitabu vyetu turudi tena upya ili kusahihisha, na kitu cha kusahihisha ni kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Al-Quran. Halqa yetu ya leo twazungumzia kilma ama aya iliyokuja ndani ya Quran, fawailu lilmusallin. Babu zetu fawailu lilmusallin, wao wametutafsiria kwamba ni wale ambao kwamba wanaochelewesha swala zao. Kwa hivyo hao ndo watakaoadhibiwa kesho yaumul qiyama. Lakini kama tunavyosema kwamba babu zetu makosa waliokuwa wakiyafanya katika ufahamu wa Quran, kuna vitu viwili muhimu walikuwa wakivifanya na wameghafilika, ima ni kughafilika ama ima ni kusudi, lakini hatujui uhakika kwa nini waghafilike na vitu kama hivyo ambavyo ni muhimu, ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyataja ndani ya Quran.
Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alladhina ja'alu alqur'ana idhin, wale ambao kwamba wanatukua Qur'ani idhin, yani wanatukua juz'un min al-aya kisha wakawa ni wenye kutoa hukumu. Na Qur'ani haitaki hivyo. Ni lazima utukue siyaki yote ya aya alafu udurusu ndo uweze kutoa hukumu. Ama kama mfano wa visa kama kisa cha Nabii Allah Musa, huwezi ukasema utakwenda kwenye sura Tunaziati utoe uwe mwenye kutoa kiswa kwenye sura moja tu. La, ni lazima utukue kila sura iliyozungumzia kiswa cha Nabii Allah Musa, unazikusanya zile aya zote kisha unazidurusu, ndio unaweza kutoa kiswa cha Nabii Allah Musa. Yani Qur'ani ni kama mfano wa puzzle. Ukitaka kuitengeza ile sura ni kile kile kipande ujue mahali pa kukiweka ndio ile sura ipate kukamilika. Na Qur'ani ni hivyo hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia alladhina ja'alu alqur'ana idhin, wale ambao kwamba wanaitukulia Qur'ani, wanaifanya Qur'ani yani wenye kutukua kipande cha aya na akawa ni mwenye kutoa hukumu. Yani huwezi wewe leo ukatukua aya mfano fayaumaidhin la yusalu an dhanbihim insun wala jan. Mwenyezi Mungu asema fayaumaidhin, siku hiyo, la yusalu an dhanbiha, wataulizwa madhambi yao insi wala jan. Sasa ukitukua kipande cha hii aya utasema hakuna atakayeulizwa maswali kesho yaumul qiyama, hakuna atakayehesabiwa kesho yaumul qiyama. Lakini ukifuata siyaqul aya utakuta Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu mujrimin. Na mujrimin ni wale ambao kwamba hawaamini Mungu wala hawaamini siku ya mwisho wala hawaamini dini, hawaamini chochote. Hao ndo mujrimin. Na hao yaumul qiyama hawana hisabu, hao ni mubashara, wataingia motoni moja kwa moja, hawaulizwi chochote wala hawana hisabu yoyote. Yule mwenye kuulizwa na yule mwenye hisabu ni yule ambaye kwamba anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, huyo ndo atahesabiwa, aangaliwe amali yake, amali swaliha ni nzito ama ni nyepesi. Kwa hivyo ukitukua kipande cha hii aya wewe utafikiria kwamba hakuna atakayeulizwa, lakini ni lazima ufuate ile siyaqi aya ndio utafahamu kwamba hapa Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu mujrimin. Ni kama mfano wa masala mingi ambayo kwamba sisi tunajalia kwamba Qur'ani tunatukua kifungu cha Qur'ani na kutoa hukumu. Ni kama mfano masala ya riba. Mtu yeyote unapomwambia riba ni halali ama ni haramu, mbio atakwambia riba ni haramu. Na ukimwambia dalili nini, atakwambia ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Lakini hajui kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wa harrama riba anazungumzia kuhusu naui, sampuli moja ya katika riba, ambapo Mwenyezi Mungu hajaharamisha riba. Mwenyezi Mungu ametuambia la taakulu riba adhafan mudha'afa, la taakulu riba adhafan mudha'afa, musile riba nyongeza juu ya nyongeza. Hivyo ndo amekataza Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hajasema riba ni haramu. Ni kama mimi nije nikwambie wewe nikukute watia sukari vikombe sita, watia vijiko sita vya sukari kwenye chai. Mimi nije nikwambie bwana, usitumie sukari hivyo, utashikwa na maradhi ya sukari. Kwa hivyo sijakukataza utumie sukari, la, nakwambia usitumie sukari hivyo kati ya vijiko sita basi. Na hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, la taakulu riba adhafan mudhaafa. Riba si haramu. Na riba katika lugha ya Kiarabu, raba yarbu, na riba ni ribhi, faida. Mimi ninapokwenda wholesale nikanunua mkate kwa shilingi 50, nikaja nikauza kwa shilingi 55, ile shilingi 5 ni riba, yani ni ribhi. Kwa hivyo riba faida, Mwenyezi Mungu hajaharamisha faida. Hii ni ukitukua Qur'ani idhin, yani kilma juz'un min aya, ukatukua ukatoa hukumu, basi utaingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ambayo hakuyateremsha. Na masala mingi tumefanya alladhina ja'alu al-Qur'ana idhin. Hiyo ndio shida ya kwanza walofanya awalin, na mpaka sasa na sisi pia hatujazunduka. Kazi yetu ni kunukuu, kunukuu, kunukuu bila kutumia akili. Hapana makosa kunukuu, la, hata mimi nanukuu, Lakini hapana makosa kunukuu makosa ni kwamba hutumia akili, ni lazima utumie akili yako. Kuna ya kunukuliwa ambayo kwamba yako sawa na kuna ya kunukuliwa ambayo kwamba yanakhalifiana na Qur'an, yanahalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo kwamba babu zetu wamefanya makosa. Na jambo la pili ni kwamba walikuwa kanu ya'burun al-kalam, yani walikuwa wanatafsiri kama vile kunavyotafsiriwa ndoto. Mimi ninapoota napanda ndege, wewe unaweza ukatafsiri kwamba wewe utapandishwa cheo, na nimeota napanda ndege, lakini katika kuitafsiri ile ndoto huwezi kuitafsiri kwamba mimi nimepanda ndege, la, bali utasema kwamba hiyo inamaanisha kwamba utapandishwa cheo. Na babu zetu hivyo hivyo ndio walikuwa wakifanya katika Qur'an. Ndio ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Almaghdubi wasema ni Mayahudi, wadhalina wamesema kwamba ni Manaswara. Na ambapo almaghdubi ni min ghadaba, inna ja'alnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Na hii ndio kaida asasi ya kwanza, babu zetu wameitupa kaida kama hii, ndio wakawa wanatafsiri Qur'ani kama inavyotafsiriwa ndoto. Wao wanatuambia dhalin ni Manaswara, na Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba Qur'ani ni kwa lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu fungua kamusi kama utaona dhalini ni Manaswara, adhalin min dhalla. Kwa hivyo Waislamu, haya ni makosa ambayo kwamba walioyafanya mababu zetu, na sisi tusirudie kwa kufuata makosa kama hayo. Na wao waliifahamu Qur'ani kulingana na mustawa fikri waliokuwa nayo, mustawa ilmi waliokuwa nayo. Kwa hivyo hivyo ndio walivyofahamu, lakini sisi tusiwe ni wenye kutukuza maneno yao. Maneno ya kutukuzwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakosi wala hasahau. Maneno ya mwanadamu hayatukuzwi abadan, kwa sababu mwanadamu yuko na sifa ya kupata na sifa ya kukosa. Kwa hivyo hivi ni vitu viwili ambavyo kwamba kila mmoja wetu anafaa kurudia tena katika masala ya dini. Ni lazima urudie. Mwenyezi Mungu anatuambia afala yatadabbaruna alquran. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sote tuwe ni wenye kuizingatia Qur'ani, kuifahamu Qur'ani, kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu hajaweka watu special kwamba hawa ndio wanafaa wawe wenye kufahamu Qur'an, abadan. Kwa hivyo leo tunaangalia kilma hichi fawailu lilmusallin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Maun amezungumzia, sisi tutachukua siyaqil aya, sisi hatutofanya tukawa katika alladhina ja'alu alqur'ana idhin, tukachukua kipande cha aya fawailu lilmusallin, wenye kuchelewesha swala ndio hawa Mwenyezi Mungu amewataja. Sisi tutatukua siyaqil aya, tuangalie ni watu gani hawa fawailu lilmusallin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Maun ameanza araaita alladhi yukadhibu biddin. Hiyo mwanzo tu kuanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia na wale ambao kwamba wanampinga Mwenyezi Mungu na wanapinga siku ya mwisho. Mwanzo tu walipoanza Mwenyezi, araaita alladhi yukadhibu biddin. Yule yukadhibu biddini ni yule ambaye kwamba haamini Mwenyezi Mungu wala haamini siku ya mwisho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzi na wale wenye kuchelewesha swala, kwa sababu mwenye kuchelewesha sala anamwamini Mwenyezi Mungu na aamini siku ya mwisho. Kuchelewesha swala pengine ana dharura fulani, amechelewa kuswali, lakini wala yukadhibu biddin. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia araaita alladhi yukadhibu biddin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kaendelea, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Nini maana yad'u al-yatim? Yad'u al-yatim, yad'u min da'a. Da'a yani ni mtu kumwambia kwamba kaa kando, ondoka, yani kumfukuza mtu. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ni yule ambaye kwamba akijua na yatima humfukuza kwamba nenda zako.
Wewe mwanaharamu, wewe ni mchokora. Maneno kama yad'u al-yatim, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Yahuddu min hadha, yahuddu min hadha, na kwenye mna maana ya hadha ni hatha ala shay'in, yani ametilia mkazo jambo fulani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia hawa watu ambao kwamba jambo la kwanza wanakanusha siku ya Kiyama na wanamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Araaita alladhi yukadhibu bi fadhalika alladhi yad'u al-yatim, na yatima akija anamfukuza. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, yani hawashajiishi watu yani kuwapa chakula maskini. Yani wao hata wakimuona mtu yuampa chakula maskini, yeye huenda kamba la la, usimpe, haina haja kumpa huyo. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Fawailu lilmusallin. Ikiwa ni mwenye kufuatia halka zangu, halka zilizopita nimeambia kwamba as-salat, kilima cha as-salat kikija ndani ya Quran, hiyo ina maana Mwenyezi Mungu anazungumzia sampuli mbili za wasila ambazo kwamba tunawasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema as-salatu, ukiona as-salatu ujue Mwenyezi Mungu anazungumzia as-salatu tuqam wa salatu allati la tuqam. As-salatu tuqamu ni ile swala harakia tunaoswali sisi, na dhikrullah. Dhikrullah yani tilawatul Quran, ad-dua, al-istighfar. Kwa hivyo as-salat, ikija kilima cha as-salat ujue Mwenyezi Mungu anazungumzia swala mbili, swala ambayo kwamba tunaoswali ile, na swala nyingine ni dhikrullah, hiyo ambayo kwamba ni kuleta dua na istighfari na tilawatul Quran. Na tukazungumzia iqamatu salati, Mwenyezi Mungu anaposema yuqimuna salati, ujue hapo Mwenyezi Mungu anazungumzia kusimamisha swala. Yuqimuna salati, ukiona iqamatu swala, yuqimuna swala, ujue anazungumzia kuhusu swala peke yake. Leo tutazungumzia fawailu lilmusallin, lilmusallin. Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia aina zote za swala, salatu tuqam wa salatu allati la tuqam. Kwa hivyo anasema fawailu lilmusallin. Gani watu gani hao fawailu lilmusallin? Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali lilmusallin, kwa hao wenye kuswali, yani mwenye kuswali salatu tuqam wa salatu allati la tuqam. Fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, yani swala zao hao watu ambao kwamba wanaokanusha siku ya mwisho na wanakanusha Mwenyezi Mungu, wanaposwali swala zao sahun, wala sahun, yani ambao kwamba hawajishughulishi nayo. Sahun yani alladhina hum an salatihim sahun, yani hawajishughulishi nao, yani wanapoambiwa kwamba jamani imefika wakati wa swala, wao wanasema la la la, baadaye bwana, sisi tuko na shughuli. Kwa hivyo hiyo ndo sahun. Tasha, sio tansa, la tasha, yani anaipuuza. Kwa hivyo an salatihim sahun alladhina hum yuraun, wale ambao kwamba yurauna, wanataka waonekanwe, yani swala zao wanaswali kwa ajili waonekanwe. Alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Hapa mufassiruna wanatuambia kwamba almaun ni vyombo vya nyumbani. Abadan, almaun min maana, kwenye lugha ya Kiarabu almaun inatokana na maana, na maana ya maana maanake huwa kullu ma yantafi'u bihi nnas, ni chochote ambacho kwamba mtu ananufaika nacho, chochote, mpaka iwe madi, mpaka madi ama maanawi, kitu chochote ambacho kwamba mtu ananufaika nacho, hiyo ndiyo maana ya maana. Kwa hivyo yamnauna almaun, wanakataza watu mpaka nasaha pia ni katika maun, sababu mtu unapompa nasaha anafaidika. Kwa hivyo wao walikuwa wakikataza mpaka nasaha watu wasipewe katika masala ya dini. Wayamnauna almaun. Kwa hivyo hii ndiyo tafsiri ya suratul Almaun. Kwa hivyo fawailu, tutakujua fawailu lilmusallin kina nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anazungumzia na wale ambao kwamba wanaoitwa munafiqun. Mwenyezi Mungu anazungumza na wanafiki.
Hazungumzi na wale ambao kwamba wanaamini siku ya mwisho na wanamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadan. Mwenyezi Mungu anazungumza na wanafiki, ndio akasema araaita alladhi yukadhibu biddin, kwa sababu munafik anakanusha dini, anakanusha Mwenyezi Mungu na anakanusha siku ya mwisho. Kisha wala yahudhu ala ta'amil miskin, wao ni wenye kupinga, yani yote katika maamrisho ama mambo yaliyokuja katika dini wao ni wenye kuyapinga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia na anamzungumzia yule fawailu lilmusallina, ni wale wanafiq alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, wanajionesha ili maswahaba wawaone, ili waonekane na Waislamu kwamba na wao waswali, lakini hawana haja ya swala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufafanulia katika baadhi ya aya kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia kuhusu wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Nisa aya ya 142 Mwenyezi Mungu anatuambia innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, yani munafiqina wanamhadaa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anahada wao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnas, hao ndo alladhina hum yuraun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa idha qamu ila salati, hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia salatul harakia. Wa idha qamu iqamatu salat, wa idha qamu ila salati, na wanaposimama kuswali, qamu kusala, yurauna nnas, wasimama kwa uvivu, hawana khushu'i. Yurauna nnas, wakionesha watu ili waonekane ni katika Waislamu, ili waonekane ni katika kaumu Muhammad, yurauna nnas. Kisha Mwenyezi Mungu asema wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, hawamtaji ambao ni salat allati la tuqam. Mwenyezi Mungu hapa amezungumzia salatu naui mbili, sampuli mbili, as-salatu tuqam was-salatu allati la tuqam. Kwa hivyo wao wa idha qamu ila salati qamu kusala, yurauna nnas, wanaonesha watu. Na kule Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Fawailun lilmusallin, lilmusallin, aina zote mbili za swala, salatu harakia ambayo ni salatu tuqam wa salatu allati la tuqam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, na wala hawamtaji Mwenyezi Mungu wala hawamkumbuki Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kidogo tu. Wakiwa pamoja na maswahaba ndo wanakaa wanaleta dhikri, wakiwa hawako wanakaa kando. Illa qalila. Mwenyezi Mungu kishaendelea sema mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai, yani wako katikati, huku hawako kwenye Waislamu hawako, na huku kwenye ukafiri wako katikati wao. Wakiwa na Waislamu wanakuwa na Waislamu, wakiwa kando na makafiri wanakuwa na makafiri. Kwa hivyo la ilaha ulai wala ilaha ulai. Ndio Mwenyezi Mungu akatutajia kwenye aya nyingine Sura At-Tauba aya ya 101, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq. Ahlu al-madina la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuambia mpaka mtume alikuwa hawajui wanafiki. Mtume mwenyewe alikuwa akidhani hawa ni maswahaba wangu wanaonipenda, alikuwa hawajui pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema hata mtume alikuwa hawajui, la ta'lamuhum, wewe mtume huwajui hawa wanafiki, nahnu na'lamuhum, sisi ndio tunawajua. Kwa hivyo yule yoyote atakayekwambia akutajie kwamba fulani alikuwa Abdullah ibn Ubay bin Salul ndio munafiki mkubwa, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Sasa sijui kama wewe umeletewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hata utuambie ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, utuambie ni fulani, utuambie ni wanafiki 10 na wajua. Ikiwa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kwa hivyo kulikuwa na wanafiki wakati wa Mtume na ni maswahaba wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakuwajua hao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayewajua. Kwa hivyo hii aya fawailu lilmusallina, Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu wanafiki ambao hawamkubali Mwenyezi Mungu wala hawamkubali alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakubali yaumul akhirah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fawailu lilmusallin hazungumzii kwa wale ambao kwamba wanaochelewesha swala zao, yani wasoswali kwa wakati, la abadan, bali Mwenyezi Mungu hapa aya Hii ni aya yote Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu wale ambao kwamba munafiqin hawaamini siku ya Kiyama na wala hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.